Uhali gani? Bila shaka hujambo. Karibu kwenye meza ya maarifa. Hapa ndipo unapopata maarifa mbalimbali ya kumjua Mungu, lakini pia hata maarifa kuhusu vitu mbalimbali. Jina langu ni Zefania Lucas, mwambie na jirani yako meza ya maarifa ndio hii hapa. Na leo hii tunakwenda kuangazia kuhusiana na wajibu wa Biblia. Unafahamu nini kuhusiana na Biblia na Biblia ina wajibu gani?
Biblia ni kitabu kilichochapishwa na kutafasiriwa zaidi duniani. Pia ni miongoni mwa vitabu vya zamani zaidi. Katika historia, kitabu hiki cha thamani kiliwahi kupigwa marufuku, kilinakiliwa kwa siri na kusafirishwa kwa magendo. Watu walihatarisha maisha yao kwa kukipata, kukiamini na kushiriki Biblia, na wengi walikufa kwa kutetea ujumbe wake.
Na leo katika zama za kidijitali, watu wengi wanaweza kutafuta Biblia kwenye simu zao au kusikiliza Biblia za sauti ikiwa wanataka. Kwa tafsiri zaidi, uchapishaji zaidi na upatikanaji zaidi wa kidijitali. Biblia imesambazwa kwa upana zaidi leo kuliko wakati wowote uliopita. Hata hivyo, ingawa nakala za Biblia zinapatikana kwa uhuru zaidi kuliko wakati wowote, hivyo vipo vikwazo vinavyosababisha watu kupuuza kitabu hiki kitakatifu. Biblia iko wapi katika maisha yako? Je, unaisoma au inakaa kando ya kitanda chako au kwenye kabati la vitabu ikikusanya vumbi? Je, maisha yako yamekuwa ya shughuli nyingi kiasi kwamba upate muda wa kujifunza kwa kina neno la Mungu au unahisi kuchoka mno kufungua kurasa zake? Neno la Mungu li hai na lenye nguvu, na Mungu anakuita uliruhusu lizungumze na moyo wako, likutie moyo, likupe changamoto na kubadilisha na kukupa mwongozo na tumaini.
Biblia si kitabu cha kitaalamu tu au mkusanyiko wa hadithi za kale. Ni simulizi nzuri na ya kina ya jinsi muumbaji wetu alivyotaka kutuvuta karibu naye. Tukitamani kukua katika uhusiano wetu na Mungu, jambo bora tunaloweza kufanya ni kujitoa kutumia muda wa thamani pamoja naye kila siku kwa kuomba, kusoma neno lake lililofufiwa na kusalimisha dhamira zetu kwa yale tunayofundishwa.
Mojawapo ya mashambulizi makubwa zaidi ambayo shetani anaweza kufanya ni kutuzuia kutumia muda na Mungu katika neno lake. Adui hufanya kazi kwa bidii ili kuwazuia watu wasikaribie Biblia zao kupitia shughuli nyingi, uzembe, uchovu au mashaka. Anajua kwamba tunapotumia muda na Mungu katika neno lake, maisha yetu yanahuishwa na roho zetu hulishwa. Kwa hiyo bila shaka hufanya kila kitu anachoweza ili kuzuia hili. Tumeambiwa kwamba shetani hutumia kila njia inayowezekana kuzuia watu wasipate maarifa ya Biblia. Kwa kuwa maneno yake ya wazi hufunua udanganyifu wake. Shetani anajua kwamba neno la Mungu humfanya asiwe na nguvu. Anajua kwamba maombi na kujifunza Biblia ni silaha zenye nguvu zaidi ambazo wanadamu wanaweza kutumia dhidi yake. Mfano ukisoma Waefeso 6:17, 18, Waebrania 4:12. Kwa hiyo hufanya kila kitu anachoweza kabisa kutuzuia tusisome na kuomba. Anajua kwamba maneno ya Mungu yana mamlaka, hayakusema tu ulimwengu huu ukaumbwa, mfano Zaburi 36 fungu la 6, Zaburi 33 fungu la 6, bali pia yanaweza kuwafufua wafu. Yohana 11 fungu la 41 mpaka 44, alimfufua Lazaro na kutupa nguvu za kushinda. Mathayo 4:1 fungu la 11 tunaona shetani alianza kumjaribu Yesu, akawa anamwambia wewe kama ni nani jirushe. Kwa kutuzuia tusikaribie Biblia zetu, shetani huzoofisha si tu uhusiano wetu na Mungu, bali pia uhusiano wetu na wengine. Ndoa zetu hupata misukosuko, tunawafokea watoto wetu na tunakosa uvumilivu kwa marafiki au wafanyakazi wenzetu. Maisha huonekana kuwa yamejaa shughuli nyingi, tunahisi msongo na kubebeshwa mizigo bila njia ya kutokea. Cha kushangaza, mara chache tunasimama kwa muda mrefu kutambua kinachoendelea. Tunaweza kudhani tuko karibu na Mungu, lakini tunaporuhusu siku na majukumu kupita bila kutumia muda wa kutosha katika neno lake, tunajikuta tukiwa mbali zaidi na yeye, iwe tunalitambua hilo au la. Hata tunapokuwa na uhusiano wa kusuasua na usio thabiti, Mungu yeye hubaki thabiti kwa namna ya ajabu. Rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Mfano ukisoma Maombolezo 3:22 na 23. Hata tunapompuuza Mungu na kuchagua njia zetu wenyewe, yeye husubiri kwa hamu kutukaribisha tena na kurejesha uhusiano.
Biblia ina umuhimu sana kwenye maisha yetu. Ukisoma Timotheo wa pili 3:15 inaelezea umuhimu na wajibu wa Biblia kwenye maisha yetu, ikiwa ni pamoja na kutuhekimisha, lakini pia kutuonya dhidi ya kutenda mambo mabaya. Tuzingatie kusoma Biblia, tunajifunza kuhusiana na wajibu wa Biblia. Kwa leo tutakomea hapo na tutaendelea siku nyingine panapo majaliwa. Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia kupitia ZELUMA TV. Uwe na wakati mwema.